Unapokuja Arusha lazima utaizungumzia timu moja tu inaitwa FC Arusha, lakini wakazi wa Arusha wengi wamemisi sana timu ya ligi kuu. Basi tunaye kocha ambaye alishawahi kupita hapo akiwa kama kocha msaidizi, anasema kwamba mpango wake mkubwa ni kuhakikisha kwamba Arusha inapata timu na timu yenyewe ni hiyo hiyo FC Arusha, timu ambayo ukiitazama ukifuatilia rekodi yake 1997 ndio rasmi ilipanda ligi kuu na ikaanza kushindana na miamba kama Simba na Yanga Afrika, lakini mpaka hivi sasa timu hiyo haieleweki iko wapi. Sisi hatutaki kujua hilo, lakini tunataka tujue mikakati ya kuhakikisha kwamba Arusha nayo inapata timu ipoje. Mbele yako naye kocha. Kocha, kwanza habari?
Nzuri sana nani mzee wangu.
Kwanza heshima yako, mimi nakupa heshima yako, jina lako.
Mimi jina langu naitwa Tano Ramadhani Mutombo.
Ndio.
Kwa jina sasa hivi la ukocha wananiita Shungu.
Ndio. Kabla tuja kwenda huko, kwanza kocha, unaweza ukatukumbusha baadhi ya matukio ya timu ya FC Arusha, nini ambacho unakikumbuka na unaweza kusema changamoto gani ambayo imewakuta wakazi wa Arusha mpaka hivi sasa hawana timu inayoshiriki ligi kuu?
Mimi nakumbuka tu changamoto wakati tunaianzisha hii timu nikiwa na marehemu Kudura ambaye sasa hivi ashafariki. Ni changamoto ya watu wa Arusha. Kwanza walikuwa hawaikubali timu kwa sababu ilikuwa inaonekana ni timu ya watu wahuni wahuni na nini. Lakini baadaye jinsi tulivyokuwa tumeenda na kuishikilia zaidi, baadaye ndio ikatokea kuwa timu maarufu mjini Arusha.
Ndio, labda pia kwa faida tu ya mtazamaji anayekutazama, unaweza kukukumbusha hata baadhi ya majina ambayo yamepita katika timu hiyo na watu wakikumbuka nasema yes, timu yetu ile, kitu tunataka tena irejee.
Timu hii ilikuwa na wachezaji wengi sana. Kulikuwa na goalkeeper anaitwa Kahindi, alitokea Mwanza. Kuna Mwidini Cheupe ambaye ni mchezaji, alikuwa mchezaji wa Arusha na ni nyumbani hapa Arusha. Wakina Chama ndio hao tulianzia nao, na mimi nilikuwa kama kocha msaidizi. Kocha mkuu alikuwa marehemu Sadru Jamali.
Ndio.
Yeah.
Labda ni tukio gani ambalo kocha unakumbuka kipindi ambacho ukiwa katika benchi? Ni mechi gani ambayo unaikumbuka pia ukiwa unafundisha katika dimba hili hili?
Mechi nakumbuka kwa mwanzio tu tulicheza mechi ya friend match na Yanga tukafunga goli 3-1.
Ndio.
Hiyo ndio mwanzo na mafanikio ya FC Arusha kuwa timu kubwa.
Sawa sawa. Na labda changamoto gani sasa ikaja ikawakumba mpaka baadaye timu ikawa ghafla tu imeondoka katika ligi kuu na mpaka hivi leo hatuioni kabisa?
Kwanza viongozi waliokuwa kwenye wakati ule wakina Maputo, Mohamed Maputo, alafu Sam Ubingo, wakina Dennis walikuwepo pale. Wale viongozi baadaye mkoa ulichukua timu hii ikawatoa kwenye mikono ya wale waanzilishi. Kwa maana hiyo sasa timu ikawa na viongozi wengine sawa na mambo mengine.
Ndio.
Kwa hiyo hapo ndo sasa ikaelekea kwamba timu inatawaliwa na nani, na serikali ya mkoa wa Arusha.
Ndio.
Baada ya hapo basi kila miaka inaenda timu ina drop, ina drop na inapandishwa tena, mwisho tena drop. Sasa hivi imekufa kabisa, manake hata daraja sijui wako daraja la tatu sijui daraja la ngapi.
Ndio.
Na mwaka huu ni matarajio, naona kwamba inawezekana hata kuna ligi ya daraja la nne mando mwanzio ya wilaya inawezekana isifanyike.
Ndio.
Sasa kama haitofanyika maana yake timu imekufa.
Sawa sawa.
Yeah. Sasa ni mimi ni ushauri wangu tu kwa sababu inaniuma sana, kwa sababu mimi ndo mwanzilishi na mimi ndo nilimwambia marehemu Kudura tuanzishe timu yetu. Tukiwa hapa hapa unaponiona hapa. Baada ya yeye marehemu Kudura kufukuzwa kwenye All Star na wazee, unaona? Sasa mimi nikamwambia bwana basi wewe kwa rafiki yangu tuunde timu yetu. Kwa hiyo tukaunda All Star, tukaunda FC Arusha na jina tumelipangia hapa hapa. Unaona, kikao cha kwanza tulifanyia pale juu pale. Unaona? Pale VIP. Kwa hiyo tukapata wadau na tukapata viongozi, tukachagua viongozi. Kwa hiyo ndio na sisi mimi nikateuliwa kocha msaidizi na Sadu Jamali kocha mkuu. Baadaye mimi kwenye 93 hiyo kabla hajamalizika mimi nikaenda kufundisha Musoma DDH.
Sawa sawa. Sawa.
Yeah.
Na wakazi wenyewe wanasemaje wa Arusha? Namna ambavyo umewasikia sikia wanasemaje kuhusu timu yao?
Wanataka timu, lakini sasa ndio hivyo, kila mtu anazungumza cha kwake na nini, lakini hakuna watu wanaofikiria sana FC, unaona? Na wale ambao wanafikiria sana FC ni watu ambao hawana uwezo. Wale waliokuwa na uwezo hawafikiri FC.
Ndio.
Sasa ni tatizo.
Ndio.
Maana yake kuianzisha panataka ni pesa.
Sawa.
Kuanzisha panataka umoja.
Ndio.
Tunauanzisha unataka watu washirikiane, sawa, ili irudi uwezo uliokuwa zamani.
Sawa. Na unaiangalia ligi kuu namna ambavyo inaendelea. Sasa hivi kuna ushindani mkubwa wa kifedha. Yanga unaona uwekezaji wao ambao wameweka. Ukiangalia hii FC Arusha ikirejea hii itakuwa ina uwezo wa kwenda kidogo angalau kuweza kushindana na Simba na Yanga.
Inawezekana, lakini wanachotakiwa kwamba katika wale viongozi wale ambao watakaochaguliwa FC, wewe watu ambao ni waaminifu.
Sawa.
Tatizo kwamba ili timu inakufa. Hata mimi nimesikia tu, kwa sababu nimekuja na kama na wiki sasa hapa. Nimesikia mkuu wa wilaya anajitahidi kadri ya uwezo wake kusaidia timu, lakini watu waliokuwa viongozi ndio sio waaminifu. Maana yake anapewa hata hiyo 200 kupeleka kwa wachezaji apeleke.
Sawa.
Sasa na mchezaji hawezi kufanya mazoezi huku ana njaa.
Ndio.
Mchezaji hawezi kucheza mechi huku hata 200 kupeleka nyumbani kwake kwa familia hamna.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana mchezaji kwa wakati huu anaona sasa mimi nafanya nini? Sawa nacheza, napenda kucheza, labda napenda na timu, lakini sasa mbona ina maslahi? Wacha nikatafute maslahi sehemu nyingine.
Na wewe ni umesema kwamba umekuja sasa rasmi kwa ajili ya kuirejesha FC Arusha. Una mpango gani sasa? Nini unataka kufanya ili timu irejee?
Kwanza mimi nimewasiliana na mwenyekiti wa TFF mkoa ambaye ni Mzee Mjema, lakini bahati nzuri au mbaya mpaka sasa sijaonana naye. Lakini na mimi sina muda. Inawezekana labda kesho nikaenda Kenya ili niende Ethiopia.
Ethiopia.
Lakini lengo langu ilikuwa niongee naye nijue mikakati ni namna gani tutafanyaje ili iweze kucheza kwanza daraja la 4. Hilo ndo la kwanza.
Kwanza ianzie huko kwanza.
Tuanzie kama tulivyoanza mwanzo. Unaona? Na tumeanza mwanzo na mimi ndio nisimamia pamoja na Sadu Jamali.
Sawa sawa.
Timu ikawa iko juu.
Ikaje.
Baadaye mimi nikaenda Musoma, nikarudi nikaenda Palson ya nani ya Mbuguni, ambayo na mimi nilinyanyua. Unaona?
Ndio.
Mpaka daraja la pili.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo mimi nadhani sina wasiwasi kwenye hilo. Kama tu ningempata mwenyekiti tungepanga namna ya kufanya.
Okay. Na nikugusie tu kocha, umesema utakuwepo hapa. Tuna fainali hapa Julai 2 hapa. Yanga Afrika dhidi ya Coastal. Umewatazama Yanga, umewatazama Coast. Unampa nani nafasi hapa katika fainali?
Nafasi nampa Yanga.
Kwa nini
Timu nzuri. Timu nzuri, kuna Mayele, kuna Juma, goalkeeper kuna yule nani Mgana yule.
Djigui Diarra.
Joe Diarra, sawa?
Ndio.
Sasa Mwamnyeto yuko pale, si ndio? Kuna Fei Toto, Timu nzuri ile. Mimi mtu wa Simba lakini nasema kitu cha kweli. Yes.
Wewe ni mtu wa Simba kabisa.
Wa Simba mpaka nishakuwa meneja wa kanda hii wa Simba. Simba ikija hapa mimi ndo nasimamia kama meneja.
Wewe unaipokea hapa.
Naipokea mimi ndo, na kila kitu nafanya mimi mwenyewe.
Lakini umekubali ukasema Yanga timu nzuri.
Yanga walikuwa hawana timu, sasa wana timu nzuri. Lazima tuseme kitu cha ukweli.
Ndio, ndio.
Yeah.
Kwa hiyo timu zingine zinatakiwa zifanye nini sasa ili kuhakikisha kwamba zitaanza kuna nini na Yanga? Maana umesema Yanga timu nzuri.
Na wao ziboresha kwa sababu sasa hivi tofauti na zamani. Zamani tulikuwa tuna uwezo wa kuchukua wachezaji nje. Sasa hivi kuna wachezaji wanachukuliwa nje, mpaka 10 wachezaji wanachukuliwa.
Sawa.
Kwa sasa hapo ni pesa manake.
Ndio.
Uchumi unataka wapo.
Ndio.
Kwa sababu huwezi kumleta mchezaji wewe hauna nani, hauna klabu yako haina pesa.
Sawa.
Hauna mdhamini, utamletaje mchezaji?
Sawa.
Atakushinda hata hapa hapa nani sijui hapa hapa nani hapo Nairobi atakushinda kumleta hapa. Kwa hiyo tutafute mtu ambaye anaweza kuisupport nani? Kuisupport FC.
Sasa ulivyozungumza hivyo, na nyinyi mtakwenda nje sasa kuleta wachezaji ili kuhakikisha kwamba FC Arusha itakuwa ina wachezaji wa namna hiyo kama kina Djigui Diarra, wakina Fiston Kalala Mayele.
Sasa ina maana kwa tukikaa kama meeting sawa na Mjema na katibu wa TFF nini, tukapanga mipango yetu, basi hapa tuna uwezo hata kwenda kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa, ili tuijenge timu ya FC. Nani Arusha Katika nchi ya Tanzania ni mji mkubwa sana, ni city kubwa. Kukosa timu ni matatizo.
Sawa sawa.
Timu zinakuja hapa, timu zinacheza hapa, ni timu zinatoka mikoa mingine ndio zinakuja kucheza kwenye uwanja huu. Na uwanja huu wanaofuata kwa sababu hapa watu wanapenda sana mpira.
Ndio, ndio.
Si ndio? Yaani matatizo.
Lazima.
Lazima mtu asikitike hapa mzee wangu. Na kinaniuma sana lakini nitafanya nini?
Pole sana.
Unaona, kwa sababu siku nyingi mimi siko Arusha.
Sawa, sawa.
Sawa? Lakini mimi nilikuwa naishi hapa, nimecheza mpira hapa Kiltex, sawa, nimekuwa nimejifunzia ualimu hapa. Hapa nikawa nyumbani kwangu, nimezaa watoto hapa. Unaona, nimeoea hapa. Sasa mimi hapa ni kwangu bwana.
Sawa.
Mimi kwangu. Hii kinaniuma roho sana yani.
Sawa kocha, wakumbushe basi majina yako, tumemaliza hivyo.
Mimi bwana naitwa Pere Shungu.
Pere Shungu.
Ya Pere Shungu.
Pere. Pere Shungu.
Au Mutombo.
Hapa hapa.
Au Mutombo. Asante sana.
Asante kocha, hii kocha huyo tumezungumza naye machache. Hasira yake kubwa anasema anataka wakazi wa Arusha warejeshewe timu yao FC Arusha. Tumezungumza naye kwa machache, nadhani wewe pia umeyasikia hayo. Unaweza ukaachia comment yako hapa ukasema kipi ambacho kimekugusa kutoka kwa kocha hapa. Sina la ziada. Jina langu David Felician, niko na Adamu Almasi, J&R MTITA TV. Asante.
J&R MTITA Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R MTITA Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.